Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha kutoka Dodoma. Leo tunao story kutokea hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo inaelezwa kuwa Tanzania kuna ongezeko la wagonjwa wa saratani wapatao 50,000 na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030 kutakuwa na ongezeko la asilimia 50 ya wagonjwa wapya wa saratani. Hayo yameelezwa leo Januari 19, 2021 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Dr. Dorothy Gwajima wakati wa uzinduzi wa idara ya magonjwa ya saratani, huduma ya patholojia na mkataba wa mteja kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa.
Aidha, kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na tafiti za saratani zinaonyesha kwamba Tanzania kuna ongezeko la wagonjwa wapya wa saratani wapatao 50,000 na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030, sio mbali, kutakuwa na ongezeko la asilimia 50 ya wagonjwa wapya wa saratani. Ina maana watakuwa wengi sana. Maana sasa hivi tuna 50,000, wakaongezeka tena asilimia 50, sio watakuwa wengi sana. Na huwezi kujua nini kinaweza kikafanya, maana tushaambiwa hapa na mkurugenzi Chandika kwamba ni mifumo yetu ya maisha na ulaji. Sasa nani anayejua mimi kesho nitaamua kula nini? Si inaweza kaongezeka hata mara asilimia 100. Hili ni tatizo. Takwimu za hapa nchini za 2018 zinaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa wapya wa saratani ni 14,028, sawa na asilimia 33.3 ya wagonjwa wote nchini. Hili lazima tukiri kuwa ni tatizo kubwa. Saratani kama moja ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza inashika nafasi ya 5 kwa wanaume na ya pili kwa wanawake na kusababisha vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza nchini. Kwa ujumla, saratani zinazoongoza kwa wanawake ni mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Kwa wanaume, saratani zinazoongoza ni saratani za tezi dume, koo pamoja na kichwa na shingo. Magonjwa ya saratani yanatibika iwapo tu mgonjwa atawahi. Sasa hapa kwenye kuwahi hapa ndio shughuli inaanza. Kwenye kuwahi hapa ili yatibike ndio sasa tunatakiwa tuwekeze hapa kwenye kuwahi. Tumewekezaje kwenye kuhakikisha Mtanzania huyu anajua kwanza haya matatizo, kwamba saratani kwa wanawake ni mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tukitembea mimi na wewe pale tukamkamata mwananchi mmoja anayeenda zake sokoni, tukamuuliza, anaweza kutujibu hivyo? Haya maswali mawili lazima sasa tuchangamke, tujipange. Kitu cha kwanza kwa wananchi ni kuingiza kwenye vichwa vyao uwepo wa tatizo. Mara nyingi wananchi wetu wanakuwa kwenye vichwa vyao hawana uwepo wa tatizo, lakini wamezungukwa na kamati za uendeshaji vituo vya afya zenye wawakilishi wananchi, lakini wanaishi na wajumbe wa bodi ya ushauri wa afya, wanaishi nao, lakini wajumbe hawajui, kamati haijui. Hawa wananchi atajuaje? Atajuaje sasa? Lakini tuna vyombo vya habari vingi vinaongea kila siku, hatuvitumii vizuri kwa lugha mbalimbali. Yawezekana wengine waelewe Kiswahili. Kwa hiyo tukitaka kumbe kupunguza haya matatizo, lazima tuwekeze kwenye uelewa wa wananchi. Afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii uliyeko huko, wewe mwenyewe unafahamu hizi habari kwamba ni saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tuanzie kwanza hapo. Tunaheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Je, wanafahamu? Tumejipangaje kuhakikisha elimu inafika kwa wanaume? Saratani ya tezi dume, koo pamoja na kichwa na shingo. Hivi wanajua? Tutoke mimi na wewe hapa sasa hivi tukimaliza shughuli, tukawachukua wale wanaume pale OPD. Wanafahamu? Niulize leo pale OPD, kuna mtu amefika akaeleza hizi habari kwenye vituo vyetu? Sio Benjamin Mkapa tu. Kwenye OPD kuna mtu anasema hizi habari? Nadhani inabidi tuliangalie hili swala ili wananchi waweze kujua kwamba magonjwa ya saratani yapo, yanatibika iwapo tu mgonjwa atawahi kupata tiba katika vituo vya afya vinavyotoa huduma hiyo. Zaidi ya asilimia 75 ya wagonjwa wa saratani hufika katika vituo vya matibabu. Hivi nyinyi mnasikia hapa? Nimesema hivi, zaidi ya asilimia 75 ya wagonjwa wa saratani hufika katika vituo vya matibabu wakiwa wamechelewa sana na kuwawia vigumu madaktari kutibu na kuponya ugonjwa huo. Nina uhakika kabisa wanakuwa wameshahangaika huko nyumbani na vitu vingi, dawa za malaria kanywa yeye, dawa za tumbo kanywa yeye, za UTI kanywa yeye. Kama uliamua kujitibu mwenyewe umeona hujapona, kwa nini usogee kwenye kituo cha afya mapema? Kwa hiyo kumbe ni kundi litokanalo na wagonjwa ambao wanakuwa wameshasumbuka sana, na si ajabu wameshafika kwenye vituo vyetu mara nyingi sana, lakini hakuna mtu aliyewa notice. Maana yake hii ni nini? Kwanza, nitoe rai kwa wananchi, tujenge tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara Ili ikibainika kuwa tuna changamoto za kiafya, basi tuanze matibabu bila kuchelewa. Lakini ndugu zangu watumishi wa sekta ya afya mnaonisikiliza hapa na mtakaonisikia, na nyinyi pia niwaombe nchi nzima tujitahidi sana. Najua tuko wachache katika maeneo mbalimbali, lakini tunafanya kazi kubwa sana. Lakini hebu tujionee huruma na tulikumbuke hili sisi wenyewe kwamba tujifanyie screening sisi wenyewe kwanza, kwa sababu tunapoteza pia watumishi wengi wa afya katika eneo hili. Kuna mahala sisi wenyewe tunajisahau. Hasa mkurugenzi wa tiba anatakiwa wewe tena tuweke policy labda sisi wenyewe watumishi wa afya kwenye hospitali zetu mara ngapi kwa mwaka tufanyiane screening. Mimi wewe inaniuma sana, unasikia daktari bingwa ameondoka, alikuwa na kansa. Nasema huyu ndio alikuwa anatibu wenzake kansa. Sasa ilikuwaje? Mara dakika mbili unasikia muuguzi naye kaondoka. Mara vile kuna tatizo ndani ya mfumo wa sekta ya afya ambalo tuliwekee policy sisi wenyewe na kuwe na mratibu kabisa, Gwajima njoo kaa hapa pima. Afya oye! Afya zianzie na sisi. Pressure hizi, BP hizi na zenyewe nazo zinatusumbua, lakini unakuta mtu amepata stroke, amefanyaje hivyo, alikuwa ni mwenzetu. Kwa sababu sisi wenyewe hiyo culture kabla hatujaihamishia kwa wananchi, hebu tuanze na sisi, muwe na policy, tuwe na utaratibu huo. Mimi mwenyewe nitakuwa naongoza mstari wa mbele, mniambie nakwenda kupimia wapi. Tuanze kwanza. Nipigieni makofi. Au hamtaki kupima? Vile vya consent tunaomba consent yako, lakini mengine haya nani communicable, wewe njoo tu tupimane, ni shida. Sijui mnanielewa. Kisha wananchi wakishaona si wenyewe tuko mstari wa mbele, wataona kwamba wana wajibu wa kufanya swala hilo hata wao wenyewe.